Mi mtoto wa udongo, mvua siziwezi, kilema nisiye na magongo na chechemea. Domange tupige msondo, unirudishe enzi na mi nianze ndondondondo kunyemelea. By the way, mi nimeanza na verse ya MBOSSO kwa sababu mi naona MBOSSO ndo kaumiza sana kwenye For Your Love featuring Zuchu. Huko upande wako nani kakimbiza? Of course mi nimeshindwa kuanza na verse za Zuchu kwa sababu Zuchu kakimbiza, lakini MBOSSO katisha zaidi. By the way, video imeshatoka ya For Your Love na ni video kali sana. So this time around tutaenda kuzungumzia kila kitu ambacho usichokijua kwenye video ambacho kimeweza kutokea. Unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Natumia jina moja tu bila kusahau audio, jina ni Slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kama kusubscribe channel hii kama bado huja subscribe na kudondosha komenti chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, video iko hewani tayari, iko katika platform ya YouTube na inafanya vizuri sana, lakini audio iko trending namba 3 na ina viewers zaidi ya milioni 1. Kwenye video kitu ambacho nimeona cha kitofauti bana, kwanza director sio wale ambao tumewazoea. Director huyu sidhani kama ni mbongo, anaitwa Slowman, na video ameshutia indoor, yani ni ndani, hawajatoka nje, sio ya nje kama tulivyoweza kuzoea ama kama tulivyoona kwenye cover ya nyimbo mwanzo, na tukazani, mimi binafsi nilizani kwamba hii video itakuwa imeshutiwa mandhari ya nje, labda wataenda south au wapi, lakini ni ndani na haijajulikana ni Tanzania ama ni nje, lakini mazingira ya video ni wako ndani na ni nyumba. Of course tumezoea video zikiwa zinashutiwa lazima watengeneze mazingira fulani hivi, lakini kwenye hii video ni tofauti, na rangi za video pia ni kali, director akacheza na rangi fresh. By the way, video haina mambo mengi, wanasemaga watu wengine hawajui simple wakiiona. Video ni simple lakini ni kali sana, kuna unyama mwingi. Sema sasa ebana, kwenye video MBOSSO katisha. Huyu jamaa anavyojiita muhindi wa kusini, mimi naona ana deserve kwa sababu sio mtu wa Kitanga, lakini ana balaa mzee. Kwenye video mashairi kazingatia sana. Na kabla sijafika kwa MBOSSO, tuanzie upande wa mwanadada Zuchu. Ebana, mwanzo kabisa video ama hata kwenye audio anaanza mwanadada Zuchu alafu anafuatia MBOSSO. Lakini sasa kitu kizuri ama kibaya, mwanadada Zuchu tunafahamu kwenye video lazima kuwa kuna video vixen, yani video queen na video king. Yes, video queen alikuwepo upande wa MBOSSO, lakini kwa mwanadada Zuchu bana alikuwa yuko mwenyewe, hatujamuona yuko na MBOSSO au mtu mwingine yeyote. Na mimi mwanzo akati nimeisikia hii nyimbo na trendings ambazo ziko mitandaoni hasa Instagram kule, watu walikuwa wanasema kwamba MBOSSO na Zuchu kama wako kwenye mahusiano, si watuambie tu, mbona wanatuchezea akili zetu? And of course mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini kwa upande wa mwanadada Zuchu na MBOSSO da sio poa. Lakini Zuchu bana tumeweza kumuona yuko mwenyewe na anaimba verse yake yuko peke yake. Sijajua ni kwa nini, ni kwamba hajataka au vipi, lakini mwanadada Zuchu mwenyewe alikuwa anasema kwamba wanaume nimewakosea nini, mbona mnalalamikia sana? Yani anapata comment kutoka kwa wanaume kwamba mwanadada Zuchu analia, ameumizwa, sijui nini, ndio maana hata kwenye video haweki wanaume. Hizo ni comments za mashabiki wa Zuchu ambazo zilikuwa watu wakimtafuta Zuchu na kumwambia hivyo, hususan mashabiki wake wa kiume. Lakini kitu kingine ni kwamba sijaelewa ni kwa nini director hajamweka Video King kwa upande wa Zuchu, ama kuna maelekezo kutoka ngazi za juu. Sijajua WCB wamesemaje, lakini idea ndio ilikuwa hivyo. Na mwanadada Zuchu katisha sana, si kwenye scene ambazo alikuwa yuko mwenyewe, katisha sana. Video ni kali, effects nzuri sana, colors, mavazi, yeah. Na hii ndio uzuri nadhani ya kubadilisha ma video director, tofauti na mwanzo tumezoea kila video akishuti labda ni Kenny na tukaanza kuona Hanscana. Yeah, kwa hiyo madirector akibadilika bana, kazi inakuwa ni nzuri. Yeah. Lakini upande wa MBOSSO bana, da, huyu jamaa anastahili kuwa na watoto 8. Kama ulikuwa hujui, MBOSSO kaumiza sana, kasimamia mashairi yake mpaka kwenye uwezo wake ama uhusika wa kwenye video. MBOSSO tumeweza kuona ameletewa mtoto mmoja mzuri sana, Mzuri kinoma noma. Lakini sasa huyu mtoto nadhani mimi kwa mara yangu ya kwanza, mimi nadhani nitakuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona kwenye video, na sijajua pia kama ni mbongo ama sio mbongo, lakini mtoto ni mzuri na Mbosso katisha sana kwenye sini yake. Eh bana, ikavaa husika kinoma noma, yale mashairi yake ambayo tunayafahamu. Sijui kama yukogo huku ndani tu kwenye muziki ndo kitu ambacho anakiongelea, ama behind the scene ya kitu ambacho anakiimba Mbosso ana experience, kwa sababu hata mimi mwenyewe waga najiuliza hicho kitu, huyu muhindi wa kusini vipi? Hichi kitu kina ukweli ama ni mashairi tu ya nyimbo? By the way bana, Mbosso tumeweza kumuona yuko na video vixen ama mwanadada yule pale amependeza kinoma noma, mwanadada mwenyewe katisha kwenye uhusika. Sasa kuna zile shots unajua Mbosso yuko na mwanadada kumshika ile kumtomasa tomasa, kumkiss, kavaa husika sana, yani kaumiza sana, yani alikuwa na feel vile vitu ambavyo ameviandika Mbosso, na hicho ndo kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini kitu kingine ni kwamba yule mdada naye ametisha sana, yani kaonesha ushirikiano. By the way, tunafahamu ukiwa na shoot video kuna vitu fulani ukiwa unafanya lazima ujishtukie na ukisema hey, hili vipi? Lakini kwa upande wa mwanadada ambaye alikuwepo kwenye hiyo video kama video vixen, alikuwa amepoa na ameonyesha ushirikiano kama wote. Kuna mazingira Mbosso kamshika kiuno, kampandisha jikoni, kitandani, kamkiss. Eh bana, Mbosso kaumiza sana, kavaa husika kama alivyotokea kuambia hapo mwanzo. Wewe video hii umeiona? Una maoni gani? Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, usite kutupisha maoni yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma na kufunguka kunieleza mimi ulichokiona kwenye ile video. Je, Mbosso katisha? Na kunifollow mimi hapa, kusubscribe channel hii kama bado. Audiomack napatikana jina moja tu, Slimvevo underscore, Instagram, Facebook na Twitter. Hilo ndo jina pekee, sina jina jingine. By the way, kwa kumalizia malizia tu ni kwamba mwanzo nilikuuliza kwamba upande wa Zuchu hatujamuona Video King ama mwanaume yoyote ambaye alikuwa akiimba. Of course wahusika wa nyimbo tumeona kabisa mashairi ambayo ameandika Zuchu ni kama kamwandikia mwanaume. Yeah, ni mwanaume, lakini kwenye video sasa uhusika wa mwanaume hatujauona. Na watu wengi wale expect kwamba kwenye video hii hapa, kwenye ule masuala ya kuigiza ule uhusika atavaa Mbosso na Zuchu wao wawili tu, kutakuwa hamna mwanamke mwingine. Na mimi nilikuwa natamani iwe hivyo, lakini imekuwa ni tofauti na haijaeleweka sasa kwamba ni kwa nini. Ila tukizingatia zile tetesi kwamba Zuchu anatoka na bosi wake labda Mondi na vitu kama hizo, na pia kuna uvumi ambao ulikuwa unasema kwamba Zuchu na Mbosso wako kwenye mahusiano, lakini kwenye video imekuwa ni tofauti kidogo. Mbosso yuko na mwanadada mwingine, katisha kwa upande wake, lakini upande wa mwanadada Zuchu naona kama mwanaume hivi amepwaya, alitakiwa awepo. Yes, kwa upande wangu mimi ndo hicho tu, sijajua wewe kwako una neno gani ama una kitu gani cha kuniambia. Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana. Kusubscribe channel hii kama bado, na kukumbusha tu utakuwa umetisha pia. Eh bana, mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support since day one. Mimi I'm out yo. Bye bye.